막상 우리가 이 237 선교 예배가 얼마나 중요한지 모를 수가 있어요.
Kuna wakati tunaweza tusijue umuhimu wa ibada hii ya kujitolea kwa ajili ya umisheni mataifa 237.
얼마만큼 중요한지 지나고 난 뒤에 아는 거죠.
Na kuna wakati tunajua umuhimu wake ni kwa namna gani mara baada ya kupita.
그래서 미리 아는 것이 중요한 믿음입니다.
Kwa ni muhimu sana kufahamu kabla ya wakati mapema.
그래서 많은 사람들 만나보면요, 된다, 안 된다 이런 얘기 많이 하더라고요.
Ukutana na watu wengi wanasema inawezekanika, haiwezekaniki, wanaongea maneno hayo.
응답이 있다, 없다 이런 얘기 많이 하잖아요.
Na pia wanaongea maneno mengi, majibu yapo au majibu hakuna.
참 좋다, 안 좋다 이런 얘기 주로 많이 합니다.
Na pia wanaongea ni nzuri sana au sio nzuri sana, ni mbaya.
그 정도는 좀 세계복음하기 어렵습니다.
Kwa kiwango hicho ni ngumu sana kufanya uinjilishaji wa dunia.
성경에 세계를 움직인 포로돼 간 사람들이나 요셉이나 이런 사람들이 그런 말을 쓴 적이 없습니다.
Biblia inaeleza watu ambao walichukuliwa mateka kama na Yusufu ambao walifanya uinjilishaji wa dunia hawakutumia maneno kama hayo.
요셉이 말이지 어느 날 잘 안 됩니다, 됩니다. 그런 거 없었어요.
Yusufu hakuwa na siku ambayo alisema mambo yanaenda vizuri au hayaendi vizuri, hakuwa na siku hiyo.
바벨론에 포로돼 간 사람이 잘 됩니다, 안 됩니다. 그런 게 없었습니다.
Waliochukuliwa mateka Babeli hawakuwa na siku walizosema mambo yako vizuri au hayako vizuri.
그 사람들의 특징은 중요한 걸 알고 있었기 때문에 여호와께서 나와 함께 계신다.
Sifa ya wale watu sababu walikuwa wanajua jambo la muhimu, walikiri wote kwa sababu Bwana amekuwa pamoja na mimi.
뭘 말입니까?
Haya maneno maana yake nini?
오늘 여러분들이 먼저 알아야 될 게 있습니다.
Leo kuna jambo la ninyi kulifahamu.
역사에 보면요, 복음 이루는 만남이 나와요.
Angalia kwenye historia kuna kukutana kwa watu ambako kulisababisha injili kutokea.
또 성경에 보면 복음 막는 만남이 나와요.
Lakini angalia kwenye Biblia kuna kukutana kwa watu ambako kulikwenda kuzuia injili.
모르고 이스라엘은 복음 막는 만남을 했기 때문에 후대가 완전히 재앙에 빠졌어요.
Kwa kutojua taifa la Israeli lilifanya jambo la kuzuia injili, kizazi chao kinachokuja kinaingia kwenye maafa kabisa.
복음을 이루는 만남은 하나님의 진짜 참된 응답이 오는 거예요.
Kukutana ambako kunasababisha injili kutokea, majibu ya kweli ya Mungu hutokea.
이것도 우리는 알아야 됩니다. 참 응답이 언제 오며 재앙이 언제 오는지는 알아야 되겠죠.
Ili jambo la kufahamu majibu ya kweli yalisiyo hutokea wakati gani na maafa hutokea wakati gani.
아니, 유대인이 모르고 막았다니까 복음 막았는데 너무나 비참하게 후손들에게 재앙이 왔어요.
Wayahudi walizuia injili bila kujua, lakini vizazi vyao vinavyokuja viliangamia kwa aibu sana.
그래서 우리는 선교가 뭔지 알면 굉장하게 되죠.
Tukifahamu misheni ni nini, jambo hili linakuwa kubwa sana sisi.
그래서 오늘 하나님이 예비된 자 찾는 것이 선교입니다.
Kwa hiyo tunaona kumtafuta yule ambaye Mungu amemwandaa, huo ndio umisheni.
또 진짜 축복은 하나님께서 예비된 자를 찾는 것이 축복이기 때문에요. 이게 중요한 선교예요.
Kwa sababu baraka ya kweli yule mtu ambaye Mungu amemwandaa, huu ndio umisheni wa kweli na wa muhimu.
오늘 2, 3일 선교에서 이때 오늘 보니까 중요한 게 나왔습니다.
Leo kwenye ibada ya 237 kuna kitu cha muhimu hapa.
여호수아 2장 1절에서 15절까지 읽었습니다.
Tumesoma Yoshua 2:1-15.
결론 뭐죠?
Hitimisho ni nini?
두 정탐꾼과 라합의 만남.
Kukutana kwa Rahabu na wale wapelelezi wawili.
이 설명을 하려고 이걸 한 거예요.
Tumeandika hili kwa ajili ya kuelezea jambo hili.
이게 선교입니다.
Huu ndio umisheni.
이게 참 응답입니다.
Haya ndio majibu ya kweli.
어느 정도 왔는가 보세요.
Angalia imefika mpaka kiwango gani.
그래서 여러분이 참 복음의 만남 뒤에는 진짜 응답이 와요.
Lazima mfahamu kwenye kukutana kwa kweli kwa kusababisha injili, majibu ya kweli huwa yanatokea nyuma yake.
그래서 복음 막는 만남 뒤에는 반드시 저주가 와요.
Lazima laana zitatokea kwenye kukutana kwa watu ambao kuna kwenda kuzuia injili.
그걸 모르고 나중에 바로왕이 이스라엘 민족 다 죽이고 피제사들을 이해 못했단 말이에요. 재앙이 임한 거예요.
Kwa kutojua hili, mfalme Farao alizuia ibada ya dhabihu ya damu na aliua wana wa Israeli kule mbele, maafa yakamjia.
또 왜 임하는지도 모르죠.
Na hata hakujua kwa nini maafa yanamjia.
각 나라에서 복음을 막는 우상을 세웠거든요. 다 망했어요. 왜 망한지도 몰라요.
Mataifa yote kutojua injili yalijenga masanamu na yakaangamia kutokana na maafa na hayakujua kwa nini.
한때 하나님이 유럽 놔두고 미국을 축복할 때가 있었어요.
Kuna wakati Mungu aliacha Ulaya akaibariki Marekani.
왜 그렇습니까?
Kwa nini iko hivyo?
유럽은 사실상 복음 막는 거를 한때 했어요.
Kiukweli ilikuwa ni kipindi ambacho Ulaya ilikuwa inazuia Injili.
엄청난 전쟁에 사로잡혔어요.
Ilikamatwa na vita kubwa sana.
본인들은 모릅니다.
Wao hawakujua.
그런데 한때 복음 증거하는 만남이 미국 땅에서 이루어지기 시작해요.
Lakini kwa upande wa pili kule Marekani kuna wakati kukutana kwa kusababisha Injili kulitokea Marekani.
그래서 유럽은 천주교 국가다, 미국은 개신교 국가다 이렇게 말할 정도로 그렇게 됐었죠.
Mpaka ikafika kiwango wakasema kule Ulaya ni Ukatoliki na kule Marekani ni Uprotestanti.
하나님이 미국을 얼마나 축복하셨냐 본인들도 잘 모르고 있어요.
Mungu amebariki Marekani katika kiwango gani mpaka wao wenyewe hawajui ni kiwango gani.
왜 그런지를 모르고.
Hawajui kwa nini.
그리고 미국을 통해 가지고 개신교 세계복음화 문이 굉장히 많이 열려요.
Kupitia Marekani na makanisa ya Kiprotestanti uinjilishaji wa dunia ukafunguka dunia nzima.
미국이 한국 와보고 깜짝 놀라서 어떻게 이렇게 발전했냐. 우리 한국이 세계에서 두 번째, 세 번째로 선교사 제일 많이 보내요.
Wamarekani walikuja kwenye nchi yetu wakashangaa nchi yetu imeendeleaje? Nchi yetu imekuwa ya pili ya tatu kupeleka wamisionari wengi duniani.
저는 선교 이럴 때마다 하나님의 말씀이 생각나지만은 제게 생각나는 거 있어요.
Mimi ninapozungumza neno umisheni nawaza neno la Mungu, lakini kuna wakati kuna kitu nawaza kwangu.
우리나라가 형편없이 어려울 때 선교사님들이 들어온 거예요.
Kipindi nchi yetu na mazingira magumu sana, walikuja wamishonari.
얼마만큼 우리나라가 후진국이었냐면요. 맨날 우상숭배만 했어요.
Nchi yetu ilikuwa nyuma kiwango gani? Tulikuwa tunaabudu sanamu kila siku.
예, 얼마만큼 못 깨달은 거니까 나무 보고 절하고
Tulikuwa tunajigundua katika kiwango gani? Tulikuwa tunaabudu miti, watu wakiona miti wanaabudu.
그런 나라였어요.
Ilikuwa nchi ya namna hiyo.
그때 유럽에서는 지하철이 다니고
Wakati ule Ulaya walikuwa wanatembelea subways.
일본에서는 바다 밑에 수중 철도공로예요.
Japan walikuwa wanajenga treni ambazo zinapita baharini kwenye maji chini.
우리나라는 모여가지고 맨날 우상숭배하고 싸우고 지금 싸우듯이 싸우고 이러다가 지핀 신고 다니고.
Nchi tulikuwa watu wanakusanyika, wanaabudu sanamu, wanagombana na tulikuwa tunavaa viatu vya majani wakati ule.
제 어릴 때만 해도요, 부산역에 지게 있잖아요. 줄 쫙 있어.
Hata nilipokuwa mdogo pale stesheni ya Busan kulikuwa na vibegi vya mbao vingi vimejipanga pale.
그러면 서울서 열차 타고 오래 내려온 사람이 짐을 재면 그 짐 지게 지어주고 얼마를 받는 거예요.
Watu ambao walikuwa wanatoka Seoul kwa muda mrefu wakishuka pale, watu wanabeba mizigo yao kwenye migongo na wanalipwa.
그게 우리나라였어요.
Hiyo ilikuwa nchi yetu.
중국, 러시아가 늘 우리나라를 괴롭혔어요.
Uchina na Urusi walitushambulia na kuchokoza kila wakati.
중국, 러시아를 견제하려고 일본이 늘 괴롭혔어요.
Na pia Wajapani walituchokoza muda wote ili kushindana na Warusi na Wachina.
우리나라는 중간에서 이제 막 여기 붙었다가 저기 붙었다가 늘 이렇게.
Kwa nchi yetu ilikuwa pale katikati, imekamatwa na hawa, imekamatwa na wale, ilikuwa hivyo.
이제 막 러시아에 붙으니까 이제 일본에서 와서 왕후 죽이 뻔했잖아. 러시아에 붙었다고.
Tulivyogandamana na Warusi, Wajapani wakaja wakamuua malkia, wakasema tumegandamana na Warusi.
이런 일을, 이 저주를 다 막은 게 우리나라 초창기 선교사입니다.
Wamisionari wa kwanza ndio wale waliokuja wakazuia jambo hili kwenye nchi yetu.
참 큰일 날 뻔했죠.
Ilikuwa ni hatari sana.
그런데 우리나라 갑자기 막 복음의 능력이 나타나기 시작해요.
Lakini nchi yetu ikaanza kupata uwezo na nguvu ya Injili.
지금 복음이 점점 없어지고 딴 거 전하는데 복음 회복해야 돼요.
Sasa hivi Injili inaanza kupotea kidogo kidogo, watu wanasema mwingine lazima turejeshe Injili.
복음 만남 이후 반드시 역사가 납니다.
Kwenye kukutana kwa Injili lazima kazi za Mungu zinatokea.
복음 막는 이후 반드시 재앙입니다.
Na mara baada ya kuzuia Injili lazima tu maafa yanatokea.
무시무시한 소리를 그 유대인이 했다니까요.
Wayahudi waliongea maneno ya kuogofya, ya kutisha.
예수를 십자가에 못 박고 이 바라바를 살려주라.
Yesu asulubiwe msalabani, Baraba atolewe awekwe huru.
이제 국민들이 재판을 때 그래서 어느 정도 그 선택을 할 수 있단 말이에요. 강도 이 바라바 살려주고 예수 십자가에 못 박아라.
Wale watu walikuwa na uwezo wa kuchagua, wakasema mtoweni Baraba, lakini Yesu asulubiwe.
우리는 율법이 필요하지 복음이 필요하지 않다.
Sisi tunahitaji sheria, hatuhitaji Injili.
그리스도가 필요하지 않다.
Hatumhitaji Kristo.
그러면서 한 말이 있어요.
Mara baada ya hapo kuna maneno waliongea.
만약 이게 잘못됐다면 이 피값을 우리 후손에게 돌려라 그랬어요.
Kama haya yatakuwa ni makosa, basi hii damu iwe juu ya kizazi chetu.
무슨 말했죠?
Maneno ya kuogofya haya.
그게 마태복음 27장 25절입니다.
Ni Mathayo 27:25.
예수께서 죽음에서 부활하시고 복음이 시작된 이후에 얼마 안 가서 한 30, 40년 지나갔단 말이에요.
Mara baada ya Yesu kufa na kufufuka, haikupita miaka mingi, kama miaka 40 hivi,
이스라엘의 멸망이 들어닥치기 시작해요.
Israeli ikaanza kuangamia.
상상을 못합니다.
Huwezi kufikiria.
이스라엘은 각 나라로 흩어지기 시작해요.
Israeli ikatawanyika kwenye mataifa yote.
그래서 막 거의 가스실에 죽고 물에 빠져 죽고요. 불태워 죽고 거의 다 죽입니다.
Asilimia kubwa wakauawa kwenye moto, kwenye gesi na hata kwenye maji.
독일에서만 600만 명 학살됩니다.
Wajerumani tu waliwaua watu kama milioni 6 hivi.
비참하게 되죠. 어떻게 그렇게 될 수 있습니까?
Ni jambo la aibu, linawezekanaje hili kutokea?
그게 70년이었는데 긴 세월을 1900년대까지 넘어갔단 말이에요.
Ilikuwa ni mwaka wa 70, lakini kwa muda mrefu mpaka mwaka 1900 hivi ukafika.
왜 그런지도 아직 유대인은 모릅니다.
Mpaka sasa hivi Wayahudi hawajui kwa nini mambo yako hivyo kwao.
그래 유대인 만나면 물어보려고 가르치려고 아직도 모르고.
Na mkutana na Myahudi kimuuliza na kwambia hajui, anakuomba umfundishe, umsaidie.
선교가 뭔지를 잘 알아야 되는데 우리 조그마한 응답하고 이랬다 저랬다 해갖고는 선교 못해요.
Lazima tufahamu umeshene nini. Kwa kupata majibu kidogo na kuyumbayumba haitawezekanika.
렘넌트 어디 가거든 교회가 어떻습니다. 목사님이 어떻습니다. 장로님이 어떻습니다. 절대 선교 못해요.
Kama mkienda mahali kanisa liko hivi, mchungaji yuko hivi, wazee wa kanisa yuko hivi, kama hamtaweza kufanya uinjilishaji wa dunia, umisheni.
우리는 제대로 된 언약을 잡아야 된다.
Lazima sisi tukamate agano ambalo ni kamilifu.
자, 오늘 일부에서 뭐라고 말씀했어요?
Ibada ya kwanza leo tuliona kitu gani?
담대하라.
Uwe hodari, usiogope,
두려워 말라. 뭐 놀라지 마라.
usishangazwe, tayari nimekwisha kupatia.
이미 주었다. 아, 이랬는데 이 가보니 일이 만만찮아.
Walivyoambiwa hivyo, lakini wamekwenda kukutana mambo mengi.
아직 요단도 못 건넜어.
Bado hawajavuka hata mto Yordani.
그런 상태에서 오늘 여리고 무너뜨리기 정탐 왔어요.
Kwenye hali hiyo, kwa ajili ya kwenda kuiangusha Yeriko, leo wanapeleka wapelelezi.
그리고 이제 앞으로 뭡니까? 어마어마한 이 위험들이 남아있어. 아모리 전투가.
Afu kule mbele mambo mengi hatari mbaki, bado kuna majeshi ya Waamori.
또 무시무시한 아낙산지에 남아있어.
Bado kuna milima mikubwa ya Wanaki imebaki.
더 힘든 거는 아직 일곱 족속 그대로 기다리고 있어요.
Kigumu zaidi, bado yako makabila 7 yanayosubiri kama yalivyo.
일곱 족속이 얼마나 복잡했던지 왕이 31명이에요.
Haya makabila 7 yalikuwa yamechangana namna gani? Yalikuwa na wafalme 31.
이 우상 족속들이 이스라엘을 차지해가지고 있다니까요.
Sasa hivi eneo la Israeli hili limemilikiwa na haya makabila 7 ya kuabudu sanamu.
이때 이제 가는 겁니다. 이게 선교입니다.
Kipindi hicho wanakwenda huko, na huo ndio umisheni.
이때에 세 사람이 중요한 사람이었어요.
Kipindi hichi walikuwepo watu watatu, watu wa muhimu.
일단 이 여리고를 무너뜨려야 되니까 지금 요단 건너고 나니 무너뜨려야 되니까 정탐꾼으로 간 겁니다.
Jambo la kwanza kwa ajili ya kuvuka mto Yordani na kuangusha kuta za Yeriko, walikwenda wapelelezi wawili.
여기에 기생 라합의 집에 들어가게 된 거죠.
Hapa wakaingia kwenye nyumba ya kahaba Rahabu.
자, 여기서 역사를 바꾸는 일이 벌어집니다.
Jambo la kubadilisha historia likatokea hapa.
여기서 완전히 시대를 바꾸는 일이 벌어집니다.
Jambo la kubadilisha msimu likatokea hapa.
명심해야 됩니다.
Lazima ukumbuke kitu hiki.
여러분이 복음 만남, 전도의 만남, 선교의 만남은 반드시 세 가지 일이 일어납니다.
Mkutano jamani, na kutana kwa injili na umisheni na uinjilisti, lazima mambo matatu yanatokea.
확실합니다.
Ni uhakika.
그러니까 안 믿는 사람들은 뭐 그냥 그러다 손 치워요. 이걸 알면 선교, 선교사, 전도, 교회 이게 얼마나 중요한 걸 알겠어요.
Wale ambao hawaamini wanaweza kusema, lakini umisheni, wamissionari, sio kanisa, uinjilisti ni muhimu namna gani utagundua wakati ule.
자, 가나안 땅 들어가는 절대 계획이 맞지만 상황이 이래요.
Ingawa ni mapenzi kamilifu kuingia Kanaani, lakini hali iko hivi.
그래서 아무 집에 들어갈 수는 없으니까 식당도 되고 뭐 여러 가지 여러 사람이 갈 수 있는 라합의 집으로 들어갔단 말이에요.
Na kwa sababu walikuwa hawawezi kuingia nyumba ya mtu yeyote kwenye migahawa au sehemu nyingine, wakaenda kwenye nyumba ya kahaba Rahabu.
이 정탐꾼이 모습이 다르다네. 그러니까 어떤 사람이 그 나라 왕에게 보고한 거예요.
Hao wapelelezi walikuwa tofauti, na maana mtu fulani alivyowaona kwamba wako tofauti, akatoa ripoti kwa mfalme.
정탐꾼이 왔다.
Wapelelezi wamekuja,
수상하다.
tuna wasiwasi nao.
라합의 집으로 들어갔다.
Wameingia kwenye nyumba ya Rahabu,
라고 신고한 거예요.
wakatoa ripoti hiyo.
오늘 여러분 읽은 본문이 그래요.
Tumesoma hayo maandiko leo.
신고하니까 왕이 보낸 우리말로 말하면 경찰이나 이런 특수 부대겠지요.
찾아온 거예요.
Mara baada ya kuripoti kwa maneno kama mapolisi au kikundi maalum cha jeshi kikapelekwa pale.
이게 지금 정탐꾼인데 어딨냐 내놔라 이래 된 거죠.
Kuna wapelelezi wako hapa, wako wapi, watoe.
그러니까 이 라합이 이렇게 얘기 대답했어요.
Rahabu alijibu namna hii.
그들 끌어내라니까 없어, 나 어디를 간지 몰라.
Walivyomwambia watoe, akasema mimi sijui wamekwenda wapi.
저 성문 닫을 때 좀 나갔어.
Wakati malango ya mji yanafungwa walikuwa wamekwisha kutoka.
지금 급히 따라가면 잡을 거요.
Sasa mkiwafuata mtawakamata.
가보세요.
Jaribuni kwenda.
딱 거짓말한 겁니다.
Aliongea uongo.
그래 이 친구들이 이제 빨리 잡아야 되겠다 나갔단 말이에요.
Au marafiki kwanza tuwakamate haraka, wakawafuata.
나가고 난 뒤에 성문은 닫혀버린 거죠.
Mara baada ya kupita malango ya mji yakafungwa.
그때 라합은 이 두 정탐꾼을 어디 숨겨두냐? 지붕에다 숨겨.
Wakati ule Rahabu alikuwa ameficha wapi hawa? Amewaficha wapelelezi darini.
다락으로 해서 나가는 분들이 있겠죠. 이걸 지붕에 딱 숨겨.
Alikuwa amewaficha kwenye mlango ambao ulikuwa unapanda kule darini.
7절에 보면 그 사람들은 요단 나루터까지 갔는데 성문은 닫혔더라. 그렇습니다.
Sasa
지붕에서 올라가서 라합이 한 말 나옵니다.
maneno ambayo Rahabu anaongea mara baada ya kupanda kule juu kwenye mstari wa 7. Basi mara baada ya hao wakafuata kwa nje, njia iendayo mpaka mto kivukoni.
라합이 주 정탐꾼 한 말 나와요.
Maneno ambayo Rahabu anaongea kwa wapelelezi yanatokea.
여호와께서 이 땅을 여러분에게 주신 것이다.
Bwana amewapatia ninyi nchi hii.
여호와께서 주신 것이다.
Bwana amewapatia ninyi.
그러면서 중요한 말 했어요.
Alafu anaongea maneno ya muhimu hapa.
이 성에 있는 사람들은 두려워서 간담이 다 녹았어.
Watu wa huu mji wamekwisha kuogopa na wameyeyuka mioyo yao.
굉장한 정보지요.
Ni taarifa ya muhimu hii.
또 이런 말 했어요.
Na pia wanaongea hivi.
여러분들이 애굽을 이기고 나오지 않았냐?
Je, ninyi hamkutoka Misri mara baada ya kuishinda Misri?
그리고 오늘 읽은 본문이란 말이에요. 홍해를 건너지 않았냐?
Na maandiko ya leo tuliyosoma yanasema, je, hamkuvuka ninyi bahari ya Shamu?
그러면서 하는 말이 여기에 왕들이 듣고 뭐라고 돼 있냐면요.
Mara baada hapo anasema nini?
마음이 녹아버려.
Wafalme wa hapo waliposikia habari zenu mioyo yao iliyeyuka.
여러분, 마음이 녹으면 어떻게 됩니까?
Jamani, moyo wa mtu kiyeyuka anakuwaje?
그냥 막 멘붕된 거 마음이 녹았다 이제.
Moyo wake ni umeyeyuka, yani ni umeyeyuka.
그 정도가 아니고 뭐라고 돼 있지? 11절에 정신 잃어버렸다.
Sio tu kiwango hicho. Mstari wa 11. Walichanganyikiwa, walipoteza fahamu zao.
어떤 왕은요, 어떤 걸 막 정신을 써. 야, 큰일 났구나.
Kuna wafalme kabisa walichanganyikiwa kwamba ni hatari hii.
그런 얘기를 합니다.
Alafu anasema
오거든 여리고성을 구할 때 우리 집, 아비 집을 선대해달라, 도와달라. 이렇게 얘기해요.
mnapokuja kuchukua huu mji wa Yeriko, naomba utusaidie utuokoe kwa nyumba ya baba yangu.
이 여자가 야무지죠. 맹세하고 증표를 내놔라. 이렇게 했어요.
Anaongea kwa uhodari, anasema waape na kumpa ahadi.
예, 그때 14절에 보면 이 정탐꾼이 우리가 반드시 승리하여 당신 가족들을 보호하겠다, 선대하겠다. 이렇게.
Mstari wa 14, wapelelezi wanampa ahadi, lazima tutashinda, alafu tutawapa ninyi, tutaonyesha mambo mema.
나중에 계속 읽어보면요, 신앙 고백이 나와요.
Ukiendelea kusoma sura hii, ukiri wa imani unatokea.
자, 이 만남을 말하는 겁니다.
Haya mambo yanaelezea kukutana huku.
첫째입니다.
Kitu cha kwanza,
역사를 바꾸는 전환점의 만남입니다. 이게 성경.
kukutana kwa hatua ya kugeuka ya kubadilisha umisheni. Huu ndio umisheni.
여러분은 예사로 생각하고 있지만은 실제 일이 돼서 역사가 바뀝니다.
Ingawa mnachukulia kirahisi, lakini historia inabadilika.
거기에 전환점이 되는 그런 이 만남이다 이 말이요.
Na kuna kukutana ambako kuna kwenda kuleta hiyo hatua ya kugeuka.
이걸 보고 뭐랍니까?
Kitu hicho tunahitaji
하나님께서 예비된 자.
mtu ambaye Mungu amemwandaa.
만나겠다. 그런 이 얼마나 정탐꾼을 잡으면 바로 신고해야지. 이 정탐꾼을 숨겼다는 자체가 벌써 하나님의 역사예요.
Kama umekutana na wapelelezi, lazima utoe ripoti. Kile tu ile hali ya kuficha wapelelezi, maana yake kazi za Mungu zilitokea.
우리 말을 말하면 지금 간첩을 숨긴 거예요.
Kwa maana yetu, maana yake aliwaficha maspai.
그렇죠? 우리 말로 말하면 스파이를 숨겼다 이 말이에요.
Aliwaficha wapelelezi maspai, maana yake
그 정탐꾼을 숨기고 왕을 속이고 거짓말한 거예요.
aliwaficha maspai, akaongea uongo.
그게 이제 세상 눈으로 볼 때 그런데 라합이 봤을 때는 그게 아니다.
Kwa macho ulimwengu ukiangalia yako hivyo, lakini kwa Rahabu haikuwa hivyo.
이 사람이 만군의 창조주 여호와 하나님의 백성이라.
Huyu alikuwa anafahamu hawa ni watu wa Bwana Mungu muumba wa vitu vyote.
애굽을 이기고 나온 거는 당연한 얘기고 가나안 땅으로 들어가게 됐단 말이에요.
Kutoka Misri ni jambo la kawaida, lazima hawa wataingia Kanaani.
그래서 우리가 이 땅을 불법으로 차지하고 있으니 우리는 죽는 게 마땅하다.
Kwa sababu sisi tunaishi kwenye nchi kinyume cha sheria, sisi kuuawa ni hali ya kawaida.
그래서 살려달라 이거죠.
Ndio maana akawaomba, naomba mtuponye, mtuokoe.
그러면서 아까도 얘기했지만은
Ingawa nilimwambia
9절, 10절, 11절에는 완전히 나중에 여호수아가 듣고 힘을 낼 이 사람들 가서 보고하겠지. 여호수아에게 이런 정보를 준 거예요.
mstari wa 9 na 11 kule mbele wangempa taarifa Yoshua, angeenda kupata nguvu. Hizi taarifa zinatolewa.
9절에는 뭘 얘기했냐면은 9절 10절은 우리가 그 소문을 듣고 애굽에서 나오는 소문 듣고 전 여기 사람들이 간담 녹아서.
Mstari wa 9 na wa 10 anasema, tuliposikia habari zenu na ninyi kutoka Misri, watu wote wa hapa maini yao yaliyeyuka.
여러분 소문만 들었는데 이 여자는 언약을 깨달아요.
Jamani, huyu mwanamke alikamata agano kwa kusikia habari tu za uvumi.
하나님의 택한 백성은 말씀만 들었는데도 역사예요.
Waliochaguliwa na Mungu, kazi ya Mungu hutokea kwao kwa kusikia tu neno la Mungu.
12절 13절에 다시 이야기합니다.
Mstari wa 12 kwa 3 anazungumza tena.
우리를 선대해달라.
Na
약속하고 증표를 받습니다.
anamwambia, naomba utuonyeshe mambo mema, utupe ahadi na utupe alama.
이 간단한 선교가 역사적인 전환점이 됐습니다.
Huo umesheni rahisi namna hiyo unakuwa hatua ya kugeuka ya kihistoria.
두 번째입니다.
Kitu cha pili
하나님은 약속한 겁니다.
ni Mungu ameahidi jamani.
살아있는 말씀으로 일부대로요. 이게 성취되는 시간표예요.
Kama ibada ya kwanza ni ratiba ya kutimilika kwa neno la Mungu ambalo liko hai.
그래서 이 사람이 예비된 자이기도 하지만은 제자입니다.
Ingawa huyu ni aliyeandaliwa, lakini huyu ni mwanafunzi.
여러분 이게 선교입니다. 이게 237 축복이에요.
Jamani, huyu ni umesheni na baraka za mataifa 237.
이런 눈으로 이런 다민족 쳐다볼 때 저 사람을 굉장히 귀중하게 볼 수 있어요.
Mnapoangalia watu mbalimbali kwa macho, lazima mtazame kwa macho ya thamani.
무조건 잘해주는 게 아니고 정말 기도 24로 보여야 돼요.
Msifanyie tu vizuri bila sababu, lazima muone kama watu wa kuombea masaa 24.
이 사람들 보세요. 소문만 듣고
Angalia hao watu walisikia tu habari za uvumi.
광야 40년 동안 일어난 소문 듣고 우리는 여호와가 누군지 알았다.
Kwa kusikia tu habari za jangwani miaka 40 wakasema tulifahamu Bwana ni wa namna gani.
10절에 말했잖아요. 출애굽과 홍해 소문을 들었다.
Mstari wa 10 anasema tumesikia juu ya habari ya kutoka Misri na kuvuka bahari ya Shamu.
이거 소문 듣고
Kwa kusikia uvumi huu.
그러면서 뭡니까?
Alafu nini kinafuata?
그동안에 성막과
Mahema ya kukutania wakati ule.
언약궤 가는 게 어떤 일이 벌어지는가 알고 있잖아요. 이 소문을 듣고 언약 잡았어요. 제자예요.
Ni mwanafunzi ambaye alikamata agano kwa kusikia mambo ya mahema ya kukutania na sanduku la agano kule jangwani.
이 정도가 아닙니다.
Sio tu kiwango hichi.
이 선교의 만남은
Kukutana kwa misheni huu
세계 살릴 만남이 된 겁니다.
kunakuwa ni kukutana kwa kwenda kuokoa huu ulimwengu.
이걸 보고 사명자라.
Kile tunaita mwenye wito.
선교 움직이면 예비된 자를 만나고 제자를 만나고 사명자를 만나는 시간이에요.
Ni muda ambao misheni ukitendeka unakutana na aliyeandaliwa, mwanafunzi na mwenye wito.
자, 다음 주간에 여리고 무너뜨리 나오겠죠. 그러고 난 뒤에 이 라합 가정은 구원을 받았는데 어디 합니까?
Kwa hiyo tunaona mambo yaliyoko kuanguka mara baada ya Rahabu kupata wokovu, mambo haya yanakwenda mpaka wapi?
가나안 땅으로 함께 갑니다.
Wanaingia pamoja Kanaani.
자, 기적 같은 일이 벌어지죠.
Ni jambo la muujiza linatokea.
거기 가서 라합은 결혼합니다.
Rahabu anakwenda kule, anafunga ndoa
가나안 땅 갔어요.
nchi ya Kanaani.
거기서 살몬이라는 사람을 만납니다.
Anakutana na mtu anaitwa Salmoni huko.
살몬이라는 사람과 결혼해요.
Anafunga ndoa na mtu anaitwa Salmoni.
그래서 누구를 낳았는가 하니까 보아스라고 하는 아들을 낳았어요.
Anamzaa nani? Anamzaa mwana ambaye anaitwa Boazi.
여기서 보아스를 낳았어요.
Anamzaa Boazi.
이 보아스는 결혼을 해서 누구를 낳는가 하니까 오벳이라는 아들을 낳았어요.
Boazi na yeye anafunga ndoa, anamzaa nani? Anamzaa mwana anaitwa Obedi.
오벳.
Obedi.
이 오벳은 결혼을 해서 누굴 낳는가 하니까 이새라는 사람을 낳았어요.
Obedi naye anafunga ndoa, anamzaa Yese.
이 이새라는 사람은 결혼해서 누굴 낳는가 하니까 다윗을 낳아.
Yese anafunga ndoa, anamzaa nani? Daudi anazaliwa.
상상 초월입니다.
Ni zaidi ya kufikirika.
기생 라합이 언약 잡고 가나안 땅 갔는데 본인이 이거 만드는 게 아니잖아요. 그냥 결혼했어요. 그냥 했는데 이게 다윗이 태어나.
Kahaba Rahabu amekamata agano, ameingia Kanaani, amefunga tu ndoa, mtu anazaliwa Daudi hapa.
더 놀라운 거는 이 후손을 타고 14대 지나가면서 예수 그리스도 육신으로.
Cha ajabu zaidi, mara baada ya vizazi 14 kupita anazaliwa Yesu Kristo.
그래서 소경이 다윗의 자손 예수여 나를 불쌍히 여기소서.
Ndio maana kipofu anasema, e mwana wa Daudi unirehemu. Yesu.
이게 마태복음 1장에 나오는 건데 마태복음 주장이 뭔가 하니까 육신의 혈통으로도 예수님은 다윗의 후손이야. 육신의 혈통으로도.
Hii inaelezwa katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza. Kitabu cha Mathayo chote kinaelezea juu ya habari ya kwamba Yesu amekuja kwa damu ya mwanadamu, uzao wa mwanadamu.
그리고 요한복음 1장에는 사람의 혈통이 아니야.
Lakini
하나님이 삼위일체 하나님이시야. 그 말이에요.
Yohana sura ya kwanza inaelezea Yesu yeye sio mwanadamu wa damu ya mwanadamu, yeye ni utatu wa Mungu, ni Mungu.
자, 이게 선교입니다.
Huu ndio umisheni.
그래서 여러분들이 다민족 사회 가는 거 앞으로 세 가지 뜰, 선교, 전도 이거를 굉장한 의미를 알고 소중하게 해야 돼요.
Kuna mnazifanya za watu mbalimbali, kumbi tatu na umisheni, lazima mzitazame kwa umuhimu mkubwa.
결론입니다.
Hitimisho.
성경에 보면은 도저히 이해 안 되는 만남의 축복이 나와요.
Kile kwenye Biblia kuna baraka za kukutana ambazo kamwe huwezi kuzielewa.
이 만남의 축복이 전부 전도와 선교입니다.
Baraka zote za kukutana zipo kwenye uinjilisti na umisheni.
그렇죠?
Si ndio?
나는 첫 번째 기적이 뭐냐?
Mimi kwangu muujiza wa kwanza ni nini?
요셉과 노예 판매하는 사람의 만남.
Kukutana kwa Yusufu na yule ambaye alimuuza utumwani.
기가 찬 이 사람이 저 딴 데 팔아서 어떡할 거서 애굽에다 팔은 거요.
Kama huyu mtu angemuuza sehemu nyingine ingekuwaje? Alimuuza Yusufu Misri.
아, 이 사람이 요셉을 저 식당에 팔아서 어떻게 돼요? 보디발의 집에 팔은 거예요.
Kama huyu mtu angemuuza Yusufu kwenye sehemu ya migahawa ingekuwaje? Alimuuza kwenye nyumba ya Potifa Yusufu.
이 만남이 성경 렘 읽으면 쭉 보라는
Kukutana kuna mniangalia wale saba wote huwa kwenye Biblia.
거예요. 그러면 너무 많으니까.
Sababu ni mengi sana.
교회사의 만남.
Kukutana kwenye historia ya kanisa.
저는 지금도 제일 신기하고 이해 안 되는 게 마틴 루터를 숨겨준 중직자가 있어요.
Mimi mpaka sasa hivi siwezi kuelewa yupo kiongozi wa kanisa ambaye alimficha Martin Luther.
지금 생각해도 그럼 우리 중직자들이 대단하지. 그걸 보면요. 하나님의 인도를 받고 마틴 루터를 숨겨준 거예요.
Sasa hivi nikiwaza ngelo viongozi wa kanisa sio watu wa kawaida. Alipata uongozi akamficha Martin Luther, huyo kiongozi wa kanisa.
이게 세계를 바꾸는 게 됐습니다.
Ili jambo likaenda kubadilisha ulimwengu.
이제는 뭐죠?
Sasa hivi ni nini?
237 5천 종족을 누가 살릴 것이냐.
Nani atakwenda kuokoa mataifa 237 na makabila 5,000?
이게 중요합니다.
Hili ni la muhimu sasa.
그래서 우리는 237을 찾아냈고 5천 종족을 찾아낸 겁니다.
Sisi tumepata mataifa 237 na makabila 5,000.
이번 렘넌트는 많이 오겠죠. 이 언약만 잡았는데 시간이 지나고 보니까 진짜 응답이 와요.
Kipindi cha World Conference watu wengi watakuja mara baada ya muda kupita wakagundua majibu yametokea.
아니 모르고 복음 막았는데 모르고 막았어요. 재앙이 와요.
Walizuia injili bila kujua, bila kujua walizuia injili, maafa yakawajia.
역사적으로 증거됐습니다.
Kihistoria imethibitika.
그래서 오늘 선교사님들은 이번에 너무 중요한 언약도 많이 나왔으니까 굳게 잡으시고 가시는 겁니다.
Ndio maana missionary, agano la muhimu limetokea, mlikamate vizuri na kwenda nalo.
응답 있다 없다 상관없어. 흔들리지 말고 언약 잡고 가셔요.
Msumbulie majibu yapo au hakuna, kamateni agano kamilifu alafu muondoke nalo.
우리는 된다 안 된다 그런 계산하지 않습니다. 오직 하나님과의 언약 관계입니다. 붙잡고.
Sisi hatuangalii mambo yanaenda au hayaendi, tunaangalia agano la Mungu tu na kulikamata basi.
기도하겠습니다.
Tuombe.
한 주간 하나님의 은혜를 받게 해주옵소서.
Mungu, tupate neema yako wiki nzima.
성취되는 말씀을 붙잡게 해 주옵소서.
Tukamate neno lako ambalo litakwenda kutimilika.
한 주간 기도하는 중에 모든 흑암은 결박되게 하옵소서.
Katikati ya kuomba kwa Mungu, mamlaka yote ya giza kaende kuangushwa.
복음 막는 재앙이 결박되게 해 주옵소서.
Mungu kafunga mamlaka yote ya giza baada kwenda kuzuia injili.
복음 전하는 237 선교문이 열려지게 해 주옵소서.
Fungua Mungu mlango kufanya ushahidi mita 7 na kilo 5,000.
이 자리에 참석한 언약 잡은 분들을 하나님은 1천만 배로 축복해 주옵소서.
Mungu abariki 1,000 wote ambao kusema hapa ambao Mungu anakamata agano lako hili.
1천만 제자 세울 수 있도록 축복해 주옵소서.
Wabariki Mungu ulioimarisha wanafunzi 1,000.
예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu Kristo. Amina.